Tunashukuru tumetoka asubuhi, tumetembelea takriban vituo vitano: kituo cha Uondwe, kituo cha Makongeni, kituo cha Bagamoyo na kituo cha Kisiwani, Piki na Kisiwani. Bado kituo kimoja tunaenda kumalizia. Tumegundua mwanzoni tulipopita kulikuwa na shida katika kituo cha Makongeni, lakini kila muda ukienda tumegundua shida nyingi zaidi ambazo zinajitokeza katika vituo vingine. Katika kituo cha Piki, kituo cha Bagamoyo, watu wanazuiwa kuchukua wale watu wanaowaamini ili wawapigie kura. Lakini pia katika kituo cha Uondwe tumegundua kwamba kuna malalamiko mengi ya kwamba sheha anawatafuta baadhi ya watu ambao wanaenda kupiga kura, hasa wafanyakazi, akiwapeleka katika kituo kibanda namba 5, chumba namba 5 cha kupigia kura, halafu yasemekana watu wamepewa kura 10, wengine wamepewa kura 8. Sasa huu utaratibu unaweza ukaharibu wa uchaguzi wote. Mpaka sasa tunaenda vizuri, lakini hali hii inayoenda inaweza ikaharibu hapo mbeleni. Kwa hiyo sisi tunachokiomba Tume ya Uchaguzi isimamie kwa weledi jambo hili kuhakikisha kwamba hakuna namna yoyote ile ya kufanya likachafuka hili jambo. Mpaka sasa hivi tuna amani ya kutosha na watu wamejitokeza wengi tu wa kupiga kura. Tunaomba sana kwamba Tume ya Uchaguzi wahakikishe watu waliowaweka mapio hawana ruhusa ya kupigia kura isipokuwa mtu mwenyewe akimchagua yeye. Watu wamekuja wao wanaowaamini wawaruhusu wapigie kura, kwa sababu hao ndio wanaowaamini. Asante sana.
Ni Daktari Hamadi Omar, kama ulivyosema, kwa sasa ni mkuu wa wilaya hii, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya. Jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama, amani na kuwepo, si tu kwenye uchaguzi, lakini kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya jambo hili. Kwa hiyo tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba usalama upo, kwa maana kwamba ulinzi tumeimarisha katika maeneo yote. Nimeanza na kituo hichi kuangalia hali ya usalama. Binafsi nimeridhishwa mno na hali ya usalama, utulivu kabisa. Wananchi wanapiga kura, wanarejea majumbani, na hilo ndio utaratibu unavyotakiwa. Maana ukisha kupiga kura urejee nyumbani, usubiri kitakachoendelea. Na kwa mantiki hiyo, kwa kweli katika hatua ya awali ni washukuru sana tu wananchi wa wilaya yetu ya Wete, na zaidi katika hili jimbo letu ambalo tunapiga kura, jimbo la Mtambwe. Hali iko vizuri, niseme hivyo, hali iko vizuri, iko shwari, na wananchi tunaomba tuendelee kudumisha hili jambo la amani na usalama wetu, kwa sababu maisha baada ya uchaguzi ni jambo la umuhimu mkubwa sana. Amani baada ya uchaguzi ni jambo la umuhimu sana. Kwa hiyo nimeridhishwa, kwa ufupi nimeridhishwa, na wananchi tuendelee tu kujitokeza. Kila mwenye haki yake ya kupiga kura basi ajitokeze apige kura ili kuweza kupata mwakilishi wetu wa jimbo hili la Mtambwe ambaye alifariki. Baada ya kufariki ndio tukaitishwa huu uchaguzi mdogo.
Asma Hassan ni msimamizi mratibu wa uchaguzi katika kituo cha skuli ya Limbani. Hali ya uchaguzi mpaka sasa hivi inaendelea vizuri. Asubuhi kidogo ilikuwa inasuasua, lakini kufika mida hii ya sasa hivi kuanzia saa 4 mpaka saa 5 hizi tunaona hali ya watu wanajitokeza kwa wingi kidogo, lakini bado hatujafikia lengo, lakini ikifika mida ya mchana pengine watajitokeza zaidi. Hali ya utulivu mpaka sasa hivi tuko shwari, alhamdulillah, tunapiga kura yetu kwa salama na amani, na Allah atatuzidishia, tutaendelea kupiga hivyo hivyo mpaka mwisho, tukijaliwa tutamaliza salama inshallah. Kituo cha Limbani tunatarajia kupiga kura kama watu 6,000 kama na 200 hivi pige kura.
Wito wako ni upi kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi, mimi naambia kama wajitokeze kuja kupiga kura. Kwa sababu gani? Hiyo ni haki yao ya msingi, wasikae majumbani tu wakasikiliza fitina za watu, kama kuna vurugu kuna hivi, lakini huku vituoni tuko salama. Watoke majumbani ili wajatetee haki yao ya msingi.